Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mambo vipi mwanamichezo na mpenda soka, karibu sana tuweze kukuangazia mengi ya kimichezo ambayo yameweza kutufikia kutoka meza ya michezo, na taarifa ambayo imeweza kutufikia hapa ni kutoka uongozi wa klabu ya Yanga Sport Club ambao wameweza kuthibitisha kwamba klabu ya Yanga imeweza kuthibitisha kuwa kocha wake wa magolikipa Milton Nevo ameweza kuondoka mara baada ya msimu huu wa mwaka 2022-2023 kuweza kumalizika. Na taarifa hii imekuja siku moja baada ya kocha mkuu Nasreddine Nabi kuweza kuachana na klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Na taarifa za kikachero zinaeleza kuwa Nabi ameiambia Kaizer Chiefs kwamba anataka kuweza kufanya kazi na wasaidizi wake watatu, namzungumzia kocha msaidizi, kocha wa magolikipa na kocha wa fitness. Na vyanzo mbalimbali vya habari kutoka huko nchini Afrika Kusini vimeweza kuripoti kwamba Kaizer Chiefs imeweza kukubali kwamba Nabi na wasaidizi wake watatu, lakini yeye bado ameweka msimamo kwamba anataka kuwa na wasaidizi watatu, huku Kaizer Chiefs ikimpa option ya kwenda na wasaidizi wake wawili. Na tayari ndani ya kikosi cha Yanga Afrika amekwisha kuondoka kocha mkuu ambaye ni Profesa Nasreddine Nabi na kocha msaidizi wa magolikipa, nazungumzia Milton Minevo, ambaye amekwisha kutangaza usiku wa leo hii na klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuwa tayari mkataba wake na Yanga Afrika umekwisha kumalizika. Ni jinsi ambavyo klabu ya Yanga Afrika benchi lao la ufundi linazidi kuporomoka, benchi la ufundi la klabu hii ya Yanga Afrika linazidi kushuka, na ukiangalia kuna tetesi ambazo huenda mpaka kocha wa fitness naye asiwe sehemu ya kikosi cha Yanga Afrika katika msimu mpya wa miaka 2023-24, huku kocha msaidizi Cedric Kaze naye anaambiwa kwamba huenda akajiunga na kikosi cha Singida Fountain Gate au akaweza kujiunga na kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Profesa Nasreddine Nabi, endapo tu Kaizer Chiefs wakaweza kulikubalia ombi la Profesa Nasreddine Nabi la kuweza kwenda na wasaidizi wake watatu ndani ya kikosi hicho kutokea huko Afrika Kusini. Na ukiangalia Yanga Afrika kama jahazi linaenda kuteketea hivi, iliweza kujipatia au iliweza kupata combination nzuri, na sasa hivi bado inarudi tena kuanza upya kuweza kupata benchi mpya la ufundi ambalo litaenda kuzoea, lakini pia litaenda kuitengeneza upya timu ya Yanga Sport Club mara baada ya kuweza kupitia mafanikio kunako misimu miwili hii ikiongozwa na nahodha Profesa Nasreddine Nabi. Bwana, endelea kufuatilia taarifa zetu kupitia hapa katika channel yetu tuweze kukuangazia yale yote ya kimichezo ambayo ameweza kujiri kunako ulimwengu wa michezo na burudani. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote za kimichezo kutoka nje na ndani ya mipaka ya Tanzania.